هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsilat maisha ya furaha na vita vya Al-Ahzab au Ma'rakat al-Khandaq. Subhanallah, nataka kuzungumza leo kuhusu hivi vita vya Al-Ahzab kwa sababu inafanana sana na time sasa tunavyopitia si. Ghazwat al-Ahzab au Ma'rakat al-Ahzab ilikuwa katika mwezi wa Shawwal katika mwaka wa 5 wa Hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa siku ya Jumatano. Na sababu ya hii ghazwa inna Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwafukuza kabila ya Yahud Bani Nadir, walitoka kutoka Madina Munawwara wakaenda wakakaa Khaybar, pahali inaitwa Khaybar. Fa wakawa na wao wako Khaybar wanaanza kutaka kulipiza kisasi kwa Waislamu na chuki na wadui, na wakakaa wanafikiria wafanye nini, wafanye nini. Subhanallah, wakaenda wakubwa wa Khaybar wa hawa Mayahud, wakubwa wao anaitwa mmoja Salman ibn Abi al-Huqaiq na Huyay ibn al-Akhtab na Kunan ibn Rabi'a na Hudha ibn Qais na Abi Ammar. Na hawa wakatoka kutoka Khaybar wakaenda mpaka kwa Quraish Makka, kwa sababu waambie watu wa Quraish na makufar Quraish kama tu mnataka kulipiza kisasi kwa hawa Waislamu, tu wakusane wa Warabu wote, makabali ya Warabu wote, tukutane pamoja tuwe na twende tupigane kwao katika Madina Munawwara. Wanaangalia ni vipi. Kisha taban Quraish wanataka kulipiza kisasi, walikosa vita katika Badr na katika Uhud hawajapata chochote. Fa na wakawa Waislamu pia kafila yoyote inatoka kutoka Sham inaenda Makka wanaishika. Kwa hiyo walikuwa wanataka kulipiza kisasi, fa wakakubali. Kisha kuna kabila kubwa ilikuwa inaitwa kabila Ghatafan, wakakubali kwa tamaa, wao wanataka kuichukua Madina Munawwara, kuiiba, kuchukua kheri za Madina Munawwara, na wakaingia chini ya yani Quraish na Kinana na Ghatafan, wana makabali mangapi? Na Bani Fazara na Bani Kinana na Bani Murra na Bani Ashja na Bani Asad na Bani Sulaim na Wayahud wote wakakutana kwa sababu wawapige Waislamu katika Madina Munawwara. Na Allah subhanahu Mayahud wakaambia makafiri wa Quraish kama dini yenu bora kushinda dini ya Muhammad. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kasema fi al-Quran al-Karim, alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitabi yu'minuna bil-jibti wat-taghuti wa yaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila ulaika alladhina la'anahum Allahu wa man yal'ani Allahu falan tajida lahu nasira, katika surati Nisa aya 52. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa watu Mayahudi walipewa, Allah kawapa kitabu, wanajua vizuri wa kama dini ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haq, lakini wanawaambia hawa watu ni kafiri kama dini yenu bora kushinda dini ya Muhammad, na hawa Allah kawalani. Subhanallah. Fa taban Quraish walikubali ala tul, wakafurahi na wakapata hamas na wakaweka tarehe ya kuenda kuipiga Madina Munawwara na Ghatafan pia na Warabu wote. Na ikawa huu mkutano wa Kiarabu na wa Kiyahudi na alwathani na alaskari, Kwa dhid Waislamu. Subhanallah, Ghatafan wanikubali Wayahudi wawape tende za Khaybar kwa muda wa mwaka, kwa sababu waingie katika hivi vita. Wakatoa maaskari 6,000 na Quraish na Kinana wakatoa muqatilin 4,000. Subhanallah, na makabail ingine wakaingia, ikawa yani namba yao juu ya 10,000. Ndo hii al-Ahzab. Al-Ahzab, maana al-Ahzab hata fi sura fi al-Quran Karim Allah kaita surati al-Ahzab. Maana al-Ahzab yani jeshi inaingia na majeshi na majeshi na majeshi, yani Quraish na makabail na makabail, ndo inaitwa al-Ahzab. Subhanallah. Fa taban Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayafata habari zao na anapata awa Wayahud toka walivyotoka kutoka Khaybar wakaenda Makka, na kila habari wanaifanya Wayahud walikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam na sahaba wanayo habari. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya mkutano wa haraka wakubwa wa sahaba katika Almuhajirin na Alansar, na akawaambia kama alan Quraishi nakuja na jeshi 10,000 na wengi makabail wanaingia ndani ya Quraish, watafanya nini? Watakuja kwa sababu wanataka kuiattack Madina Munawwara. Hapa Sayyidina Salman al-Farisi akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wachimbe al-Khandaq. Al-Khandaq yani wafanye shimo kubwa pembeni ya Madina al-Munawwara, north ya Madina al-Munawwara. Fa akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakaifanya ile pahali wakaiona, akawacha jabali ya Sal' nyuma yao na al-Khandaq katika bain Midadh ila Dhubab, na baini yao jabali ya Sal' na Thaniyat al-Wadaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaona jabal Sal' itawakinga masahaba katika migongo yao. Subhanallah. Fa alan adui ndo anaweza kuja katika north ya Almadina Almunawwara, na pembeni ya Almadina Munawwara, mashariki na magharibi ya Madina Munawwara, Allah subhanahu wa ta'ala kaikinga kutoka kwake. Vipi? Ukisafiri katika Almadina Munawwara unafika mchana, utaona Madina Munawwara pembeni yake kuna majiwe meusi, zile jiwe zinakuwa sharp, hauwezi jeshi ipite. Inaitwa Alharra, Harrat Waqim ilikuwa mashariki na Harrat Wabara katika magharibi, na hii inakuwa hamna jeshi yoyote inaweza kupita. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kaikinga min indu al-Madina al-Munawwara. Banu Quraidha, Mayahud, kabila ingine ya Mayahud wako janub, chini ya mashariki ya Madina Munawwara, lakini hawa beni yao na beni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataba na ahad inno akija adui wowote kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima wao wasimame naye, na akija adui wowote kwa Mayahud lazima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asimame nao. Fa akaandikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao Mayahudi Bani Quraidha inno wasiwaingize Quraish katika ile pahali ya nyumba zao. Subhanallah. Fa Warabu walikuwa katika ile time hawajui maana ya al-Khandaq, kuchimba al-Khandaq. Falikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu wa kwanza katika Warabu anaichimba al-Khandaq, na ikawa mufajaa kubwa kwa hawa maadui wa Islamu walivyofika. Na subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wanawake wote na watoto waweke katika hisn qala ya Bani Haritha kwa sababu wawe katika amani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa na chimba al-Khandaq na mikono yake sharifa na masahaba ridwanullahi alaihim. Juu yake Ghazwat al-Ahzab ilikuwa inapitia katika time mbaya sana, time namba ya Uislamu kidogo na njaa sana sana, mpaka inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga jiwe katika tumbo lake sharifa, na njaa ilikuwa kubwa sana subhanallah, na juu yake njaa na baridi, ilikuwa kuna upepo. Yani angalieni njaa, Umaskini na ubaridi. Subhanallah. Na juu yake ikawa hofu kwa adui, anaweza kuja pahali popote akaingia wakawamaliza masahaba na wakaichukua Madina Munawwara. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe na masahaba walikuwa wanachimba ardhi na wanatoa mchanga, wanaibeba juu ya migongo yao na yote na hofu. Subhanallah. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaingizia furaha masahaba, na alikuwa na wao wanatoa mchanga. Alikuwa anatoa shairi ya Abdullah ibn Rawaha anasema, Allahumma laula Allah mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fanzil as-sakinata alayna wathabbit al-aqdama in laqayna inna al-aali qad baghu alayna wa in aradu fitnatan abaina. Subhanallah. Na Sayyidina Anas anasema masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa pia na wao wanajaribu yani kukhafif kwa nafsi zao, fa walikuwa wanasema nashidi nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala alislami ma baqina abadan, au walikuwa wanasema ala aljihad. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Allahumma innal khayra khayra al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaweka masahaba wengine wailinde al-Khandaq na wamlinde sallallahu alayhi wasallam. Na walikuwa makafiri walivofika wanaanza kujaribu kupata pahali popote waingie usiku, palikuwa yani wanailinda sana, hata innu Sayyidina Ali bin Abi Talib na majmua min as-sahaba alikuwa kasimama wanailinda, akaingia Ikrima ibn Abi Jahl alikuwa kabla hajaslimu, fa na mmoja anaitwa Amr ibn Wid. Sayyidina Ali ibn Abi Talib akamuua huyo Amr ibn Wid kwa sababu alikuwa kavuka al-Khandaq. Na subhanallah, na walikuwa wanamlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abbad ibn Bishr radhiyallahu anhu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaona na yani yuko anasimamia kwa kila kitu. Jamani, sunnatullah subhanallah katika hii dunia itapita, itapita, itakuwa ile Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka itakuwa. Na Rabbil Alamin kaweka hamna nasr, hamna kupasi katika vita vyovyote ila baada ya shida, baada ya mtihani. Na hamna haupati ushindo ila Allah kupitisha katika mitihani, hata katika maisha yetu. Fa subhanallah, kila ikizidi mitihani katika maisha yako, yani Allah inakuwa faraj iko karibu sana. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana alikuwa anaogopa inno hawa Mayahudi Bani Quraidha wavunje ahdi na mkataba baina yao, kisha waingize wa makafiri chini ya Madina, kisha Waislamu watakuwa wanidondoka katika jeshi mbili, jeshi ya makafiri mbele yao na jeshi ya Mayahudi itakuwa nyuma yao. Mnaona vipi jamani? Na subhanallah, ikawa inno mmoja katika Mayahudi kaenda, Mayahudi Bani Nadir kaenda kwa Wayahudi Bani Quraidha, Ka'b ibn al-Asad, akamwambia aingie katika vita vya al-Ahzab dhidi ya Waislamu, na akakubali, akavunja mkataba baina yake na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasasa Mayahudi wanihuni ahdi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikaanza watu wakaanza kuzungumzia kama Mayahudi wanivunja mkataba na wanihuni ahdi. Subhanallah, mnaona vipi hao Mayahudi, la ahda wala dhimma. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Zubair ibn Awam, nenda kantizamie hal kweli habari. Akaenda Sayyidina Zubair akarudi akamwambia Rasulullah, naona wanatengeneza qal'a zao na wanatengeneza njia na wanichukua mbuzi zao, wana yani dalili kwamba washavunja mkataba. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akataka kutaakad zaidi, akamwambia Sayyidina Saad ibn Muadh, na Saad ibn Muadha na Abdullah ibn Rawaha na Khawat ibn Jubair waende watizame. Akawaambia, kama hawa watu wanivunja ahadi na wanikhuni mkataba, niambieni neno na nilijua na nifahamu bila kuambia watu, kwa sababu siwe hofu kwa watu. Na kama wanibaki katika ahdi, fa semeni kwa watu kama hawa watu hawajavunja mkataba baina yetu. Subhanallah, wakaenda wakarudi, wakaona wakachunguza kule kwa Mayahudi, wakarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamsalimia, wakamwambia ya Rasulullah, Adhl wal Qarra. Adhl wal Qarra kabila mbili wanifanya khiana. Hii kabila kutoka Hudhail waliua masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pahali inaitwa Dhat Raji'. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajua ala tul kama hao Mayahudi washakhun na washakata mkataba baina yao. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasikia hii habari, maana habari mbaya sana, lakini akabaki na sakina, subhanallah, na thabat, na akawa anawapa Waislamu positive na pia husn dhann billah subhanahu wa ta'ala. Katika hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya nini? Kamchukua mmoja min sahaba anaitwa Salama ibn Aslam na watu 100 na Zaid ibn Haritha na watu 300, akawaambia waende wailinde ndani ya Madina Munawwara, huku wanakabir wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, kwa sababu Wayahudi wa Bani Quraidha waogope, wajue, wahisi kama inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashinda hivi vita. Subhanallah, Mayahudi wa ubaya wao wanifanya nini? Wanichukua ngamia 20 inibebwa na tende na tin na shair, kwa sababu wawapelekee kufaru Quraish na zile makabail, yani wawape chakula. Takhayalu vipi yani. Lakini Waislamu wakaichukua hizi ngamia 20 na inavyo vyakula zikapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini inizidi wa makafiri kule north waniiteka Almadina Almunawwara. Hapa almunafiqin, mnakumbuka story ya Abdullah ibn Ubay, wakaanza kupeleka uongo na rumors katika jeshi na wakaanza kusema kama Banu Quraidha washakhanu, na Waislamu wakaanza kuogopa sana. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kaisema hii ghazwat al-Ahzab, khof na njaa na karb na mihna, subhanallah, kama wanavyopitia wenzetu Waislamu sasa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati al-Ahzab, idh ja'ukum min fawqikum, kufar Quraish wanakuja katika north, wa min asfali minkum wa yahud wa izaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajir, yani kama moyo zinifika katika koo, subhanallah, kwa hofu. Watadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Subhanallah, vipi ilikuwa hofu na vipi ilikuwa mtihani mkubwa, subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawasifu Waislamu vipi wana imani na vipi wana thabat na husni dhann billah. Anasema Rabbil alamin, walamma raa almu'minuna alahzab, walivyowaona jeshi alahzab, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Imani ni zidi. Na kasema pia fi surati Ali Imran, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum, waniambiwa kama majeshi na watu wanijazana, faqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, hawajasema illa hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, wakazidi imani, subhanallah. Ama almunafiqin wakasema sisi hatutakuwa na jeshi ya mtume, tutaondoka. Hata yuko mmoja munafiq anaitwa Mu'tib, akasema huyu Mu'tib alikuwa katika kabila Bani Amr ibn Auf, akasema Muhammad sasa anatuambia kama tutafungua Faris na Kisra na Kaisar tutaifungua na tutatokuwa tunayo mali na nini, na sisi sasa hatuwezi tuwe tuna amani kwenda kufanya haja yetu.
Oneni vipi maneno yao, wanataka kuwacha Waislamu waogope zaidi, na wanapeleka uongo na rumors na wanajaribu kuwashusha imani ya Waislamu ishuke. Subhanallah. Fa wakaanza wakasema, sisi hatutaki katika vita, si tunaogopa, si tunaenda kutizama nyumba zetu. Allah subhanahu wa ta'ala kasema, wa idh qalat ta'ifatan minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u wayastadhin fariqun minhum an-nabiy yaquluna inna buyutana awra wama hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Yani wanaomba ruhusa kwa Mtume, wanasema nyumba zetu ziko kashif na tunaenda kulinda nyumba zetu, na nyumba zao hazijakuwa kashif wala hawaendi kulinda, walakin hawataki hawa munafiqin kupigana. Subhanallah. Rudieni katika ayat Surat al-Ahzab, tadabbaru hadhihi al-ayat, someni tafsir kutoka aya 11 mpaka aya 20, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Subhanallah. Hawa munafiqin wakaanza kufanya sui dhann billah subhanahu wa ta'ala, kuingiza hofu kwa Waislamu na hawa wakakata, hawajawa na Waislamu, wanikata umoja wa Waislamu, wakaondoka katika jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sasa wanafanya hivi, hawasimami na Waislamu, na juu yake hawasimami na Waislamu, na wanajaribu kuingiza hikdi na chuki ndani ya Waislamu na kuwaingiza wasiwe wamoja. Wakaondoka hawa almunafiqin, na imani yao ilikuwa dhaifu, na wakasema tunarudi katika nyumba zetu. Alan makafiri wako wanajaribu kuivuka ile shimo ya Al-Khandaq, na wakaanza. Sayyidina Khalid bin Walid alikuwa bado hajaslimu, akajaribu yeye na watu na Quraish waingie katika Al-Khandaq, lakini Waislamu wakawasimamia. Na Sayyidina Usaid bin Hudair alikuwa na 200 na min sahaba wanalinda hii Al-Khandaq, lakini wakastushhid, wakafa na wakastushhid katika Waislamu, min dhimnihum sahabi Tufail ibn Nu'man al-Wahshi alimuua Hamza, kapeleka mkuki aka Sayyidina Tufail ibn Nu'man ikampata ule mkuki fa akastushhid. Na pia yuko mmoja anaitwa Habban ibn Arqa katupa mshale akaipata, subhanallah, Sayyidina Saad ibn Muadh inimpata katika fa ikawa damu inatoka sana. Fa Sayyidina Saad akaomba Rabbil Alamin, akasema ya Rabbil Alamin, niache kama hii vita vya Quraish, na nataka nijahid wale watu walimtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niache mpaka mwisho ya hii vita nivione, na kama hamna vita tena ya Rabbi ijalie shahada, na pia nionyeshe usinife, usiniwache nife mpaka nione vipi Bani Quraidha tutahukumu hawa watu wanifanya khiana ya ahdi ya Rasulillah. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala akastajibu duawat ya Sayyidina Saad ibn Muadh, hajafa mpaka akahukumu kwa Bani Quraidha innu wawawe wote kwa sababu wanifanya khiana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wanalinda al-Khandaq, yani kuanzia usubuhi mpaka usiku, mpaka ikazidi hofu, na wakaanza makafiri kujaribu yani kuivuka al-Khandaq mpaka inno time ya salat al-asr inipita, hawajaweza kusali al-asr mpaka usiku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yani akasema hivi, ya Rabbi, kama vile walivyotujalia tusisali al-asr kwa time yake, jalia nyumba zao na makaburi zao ziwe moto.
Ikazidi dhiki na hofu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuomba dua, Allahumma astur auratina, ya Rabbi tusturi, wa amin rawatina, ya Rabbi amin hofu zetu. Na pia akaomba Allahumma munzil alkitab sari alhisab ahzim alahzab Allahumma ahzimhum wazalzilhum. Fastajaba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaleta upepo mkali sana wa baridi na akashusha malaika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha alladhina amanu dhkuru ni'mata Allahi alaykum jaatkum junudan faarsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kaleta upepo ikawa muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianu ilikuwa kidogo watavuka ile al-Khandaq, ile shimo, na akaleta malaika, malaika wakang'oa khema zao na wakazima moto wao na wakarusha masufuria yao, na ikawa wakaogopa farasi zao mpaka na akashusha uoga ndani ya moyo wao. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema la ilaha illa Allah wahda azza junda wa nasara abda wa ghalaba al-ahzaba wahda la shay'a ba'da, subhanallah, wala qabla. Tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume katawakkal na kachukua kwa kila sababu. Fa aka ilivyokuja ile upepo na nini, anataka kujua hal bado wako. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, anawaambia masahaba na masahaba waonekana baridi, anasema nani ataenda aniletee habari yao, atakuwa na mimi siku ya Kiyama. Hamna mtu kaamka. Nataka kuonyesheni vipi hofu na vipi baridi na njaa. Akairipitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani ataenda kuniletea habari yao, atakuwa na mimi siku ya Kiyama. Hamna mtu kaamka. Subhanallah. Kidogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Hudhaifa, qum ya Hudhaifa, nenda kaniletee habari yao. Na Sayyidina Hudhaifa anasema sina nguo ila nguo ya mke wangu, yani kaivaa. Vipi umaskini na njaa na baridi. Anasema nilivyoamka na mimi natetemeka, nikatembea tu, ila baridi ikawa kama niko ndani ya hammam dafi, yani sihisi baridi kabisa, nahisi Allah subhanahu wa ta'ala kanjalia karama. Oneni karama Allah subhanahu wa ta'ala anawapa ibadul mu'minin. Baridi yote hajawa hajahisi, na yeye anatembea mpaka akafika. Alivyofika akawaona vipi wanaogopa na vipi wanachukua khema zao, wanaondoka wanarudi ila Makka. Fa akarudi akamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile habari. Subhanallah, anasema na mimi naenda na mimi narudi, sijahisi kabisa baridi, nilikuwa nahisi difi. Nilipofika baada ya kuleta habari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikahisi baridi, karudi vile vile. Subhanallah. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashinda hivi vita, na Allah subhanahu wa ta'ala waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Tayib jamani, na hii time umma inavyopita na mbona tunavyoona kama hii Ghazwat al-Ahzab. Jamani, subhanallah, sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyotokea inatokea kila katika history vile vile inavyotokea, na sasa inatokea kwa ndugu zetu. Kitu cha kwanza, vipi ni wansur ndugu zetu? Ya kwanza al-iman billah subhanahu wa ta'ala na al-aqida, nisafishe aqida yangu, nisafishe imani yangu. Allah subhanahu wa ta'ala kanambia kama tutashinda, tutashinda, swa si tuko hai au baadaye, lakini tutashinda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura At-Tauba, almu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullahu wallahu azizun hakim. Subhanallah. Fa imani yangu lazima ni sahih imani yangu inno tutashinda Katika hii vita, yani tutashinda. Na pia feeling yangu, feeling kwa Waislamu wenzangu, feeling ya dhiki, feeling ya qahar, feeling inno sina natamani niwape niwafanyie kitu lakini siwezi. Allah subhanahu wa ta'ala ananipa thawab. Ile feeling yangu ndani yangu navyohisi kama musiba yao ndo musiba yangu. Subhanallah. Na hii ndio tunahisi vipi tukiomba dua, ihdina, atina kwa jamaa, ighfir lana warhamna. Subhanallah, tunakuwa kama mtu mmoja. Oneni hata katika dua tunasema kwa wote Waislamu wote tunakuwa kama mwili mmoja. Na katika alhadith an Nu'man ibn Bashir, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu almu'minina fi tawadduhum wa tarahumuhum wa ta'atufuhum kamathali aljasad idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairu aljasadi bisahri walhumma. Yani Waislamu kama mwili mmoja. Mmoja. Ukiwa unaumwa kitu kimoja, mkono unaumwa, pale popote unaumwa, mwili wote unakuwa unaumwa. Hivi sisi Waislamu. Kwa hiyo ile feeling yangu Allah subhanahu wa ta'ala ata nipa thawab. Kitu kingine pia, vipi niwansur, nifati habari, nione al-akhbar, nisiseme nishachoka, nisiseme nahisi siwezi na lazima nione, lazima nifuatilie habari za wenzangu Waislamu, ndugu zangu hawa. Subhanallah. Katika alhadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min mu'minin mri'in yakhdhulu mri'an musliman, yani hausimami na mwenzako Muislamu na yeye ana subhanallah tuntahak fihi hurmatuhu wa yantaqis fihi irduhu, na yeye mathalan anapigwa au anauawa, illa na wewe unaweza kusimama naye, illa Allah subhanahu wa ta'ala atakukhdhil subhanallah siku ya Kiyama. Na kama ulimnusuru Muislamu mwenzako na katika pahali na, unaweza kumnusuru, illa Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru siku ya pahali unapenda unusurike. Nasikia hii hadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man nasara akhahu bidhahri alghaib, yani yeye hajui namsuru ndugu yangu, fa Allah subhanahu wa ta'ala tanusuru duniani na akhira. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man dhalla indahu mu'min, yani kadhalilika mu'min yoyote na wewe uko na unaona na yeye anaweza kumnusuru, adhallahu Allah, Allah anakudhil siku ya Kiyama, a'udhu billah. Kitu kingine dua ya jamani, dua silahu almu'min, dua ndo silahi yetu. Dua katika usiku, dua baina al-adhan wal iqama, dua mwisho wa saa ya Ijumaa, dua hamna kitu kama dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min muslimin yad'u bid'wa, ukiomba dua haina yani kukata rahim wala maasiya, illa Allah subhanahu wa ta'ala anakupa vitu vitatu: ya anakupa ile ile ulivyoomba, ya anakuachia siku ya Kiyama, ya anakupishia kitu kibaya. Na pia malaika, ukimwombea Muislamu mwenzako katika dhahri alghaib inakuwa dua mustajab, na malaika wanasema kama ulivyomwombea mwenzako na wewe utapata. Subhanallah. Kwa hiyo dua na pia sadaqa, jamani, sadaqa. Allah Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Na pia lazima nisimame na ndugu zangu kwa sadaqa, chochote ninavyoweza natasaddaq. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu lahu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama. Kurba yoyote unamfarijia muislamu mwenzako, Allah subhanahu wa ta'ala atakufarijia siku ya Kiyama. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema arrahimun yarhamhumur rahman, rahma ndani ya moyo wetu tunaonea huruma. Hii huruma Allah subhanahu wa ta'ala anatushushia na si rahma na wao. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimu akhul muslim la yadhlimu wala yakhdhulu, la yadhlumu wa hum dhulumu wala yakhdhulu, nasimama naye, sio time yeye anataka mimi nisimame naye, naondoka kama almunafiqin waliyadhu billah. Subhanallah. Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema yule mtu hahisi kwa wenzake Waislamu, hafurahi kwa furaha yao, hahisi kama musiba yao musiba yao, yeye sio Muislamu. Ya Rab, tunakushuhudia kama sisi ndo tuko nao na tuna huzuni kwa huzuni wao, na musiba yao musiba yetu, na furaha yao furaha yetu.
Pia almuqataa, muqataa vitu vyovyote msiingizi katika nyumbani kwangu, ndani ya nyumbani kwangu chochote ina wasaidia hawa makafiri na mayahud wafanyie vita wenzetu. Talama mimi niko katika nyumbani kwangu naweza kufanya chochote, na siingizi vitu vyovyote au ninunue kitu chochote kina saidia hawa mayahud. Na liman jamani, liman billah, balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Weka iman inno hii din Allah atanisuru. Hawa watu Waislamu wenzetu wako Falastine, wana Allah atawansuru. Nasr Allah qarib, ala inna nasr Allah qarib. Allah akasema, kwa hiyo itakuwa karibu, niko au siko, nisishuk kama faraji inakuja, lazima niwe nayo na naweka positive daiman. Subhanallah. Hawa tabu wenzetu walikufa. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ribatu yawmin fi sabilillah, awa wanayo thawab kubwa sana awa mujahidin wako katika jihad fi sabilillah siku moja, na wao wako katika sabilillah, khairun min ad-dunya wa ma alaiha, khair kwa hii dunia wa ma alaiha. Sayyidina Hamza am ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katobolewa tumbo lake katika Uhud. Mus'ab ibn Umair kakatwa mikono yake mpaka hawajapata kumstiri katika kafan. Angalieni, yani hajapata sanda Sayyidina Mus'ab, lakini ilikuwa Waislamu wana dhiki, wana huzuni sana, lakini hiyo siku ilikuwa hamna siku nzuri kama ile siku, laanu shuhada kwa Hamza na Mus'ab. Hawa Waislamu wenzetu tunaona wanakufa, watoto wao manyumba zao inadondoka, hamna wao shuhada inda rabbil alamin insha Allah. Na maiti zetu wako aljanna na maiti yao wako nar insha Allah. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mayit, kila maiti anakhtimiwa kwa amali yake, illa almurabit, yule mujahid fi sabilillah, amali yake inakuwa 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 mpaka siku ya Kiyama. Subhanallah, mpaka fitna alqabr haipati. Kwa hiyo jamani, tuweke positive, tufikirie positive, khairi Allah subhanahu wa ta'ala anatakia wenzetu na anatutakia nasi na umma yote, na hii qadhiya na hii Allah subhanahu wa ta'ala atawansuru qariban biidhnillah, ala inna nasra Allahi qarib. Lakini muhim muhim hii mtihani tunapitia umma nzima, kitu gani nabadilika? Nabadilika moyo wangu, nasafisha moyo wangu kwa chuki, kwa hiqd, kwa hasad, nabadilika mimi mwenyewe. Lazima niweke nia ya kubadilika, lazima nibadilike. Vipi nitabadilika? Nisome sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipate ilmu sah, ni fahamu hii qadhiya, qadhiya Falastini, nifahamu sawa, niwe nayo ilm. Subhanallah. Na kama sisali nisali, na kama niko mbali na Allah niwe karibu, na kama sio muhajaba niwe muhajaba, na kama niko katika dhambi niwache ile dhambi. Subhanallah, na nirudie katika Al-Quran, nifahamu, nitadabbar. Subhanallah, hivi na wanusuru ndugu zangu, nikiwa mimi salih, naanzia kwanza ndani yangu, nafsi yangu, moyo wangu niusafishe, nisiwe na ugomvi na watu, nisiwe na chuki na watu, nisiwe na hiqd. Nikijisafisha nafsi yangu na moyo wangu na nikitengeneza nafsi yangu na familia yangu, itakuwa saidia umma yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tumwogope Rabbil Alamin. Itakuja siku moja tutakufa na tutaenda, tutaulizwa tunisimama na nani tuwe na tutaulizwa kwa amali zetu zote, na tunaulizwa tunifanya hii kitu gani katika hii dunia. Tujitengeneze nafsi zetu, moyo zetu na nafsi zetu. Allahumma unsur ikhwanana mustad'afina fi Falastin wa fi Gaza, Allahumma ansurhum wa thabbit aqdamahum wa kun lahum nasiran wa mu'ina, wa taqabbal shuhadahum washfi mardahum warham dha'fahum wa tawalla amrahum wa kun lahum wa la takun alayhim. Allahumma intaqim min a'da'i al-islam al-yahud wan-nasara wa man yuwalihim, واقذف الرعب في قلوبهم ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المرابطين مجاهدين المستضعفين من أهل فلسطين، وبشرنا وبشرهم بالنصر القريب. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد Wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.